Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, leo kwa mara nyingine tena tumekuwa na mgeni wetu hapa Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, wala utuweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Ni mmoja katika wahadhiri ambao wanahakikisha Kondoa inakuwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu amembarikia. Na leo mashallah Sheikh Muhammad, karibu sana Babu Salaam Online TV. Leo tunataka tujifunze Al-Habib kutoka kwako. Kwanza poleni sana na msiba kwa kufuliwa na mwalimu wenu, kaka yako Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Bashir Safya. Mwenyezi Mungu amrahamu huko aliko. Ni moja katika kazi alizokuwa akizifanya kama zako. Leo walau tugusie kidogo fadhila za wanazuoni. Kuna watu ambao wanaendelea kubezi wanazuoni ambao wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, hawalali ile kusomesha dini ya Mwenyezi Mungu. Hebu tuweze kupata mawili matatu kutoka kwako kuhusiana na mambo makuu ya wanazuoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza na furaha sana kufika hapa na kukutana na wewe rafiki yangu Ustadh Ramadhan. Suala la ilmu, zimekuja aya nyingi. Allah tabaraka wa taala ameleta aya nyingi sana zikizungumzia fadhila za ilmu. Mimi nitaja aya moja ama mbili. Katika surati Ali Imran aya ya 18, Allah tabaraka wa taala asema shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi. Katika aya ile ulama utafsiri watuambia Allah anashuhudia na amehukumu kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, kisha malaika, kisha Allah akataja ulul ilmi. Ulama utafsiri watuambia lau kungelikuwa na mtu mwenye hadhi zaidi ya mwanachuoni, basi Allah angeunganisha jina lake pale alipojitaja yeye, akataja malaika, akataja ulul ilmi. Wanatuambia wanachuoni ni ishara ya kwamba hakuna mtu yoyote mwenye fadhila zaidi ya mwenye ilmu. Hii ni aya mojawapo, lakini katika surati Taha kama sikusei aya ya 114 Allah alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqul rabbi zidni ilma, waqul rabbi zidni ilma. Ulama utafsiri watuambia Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Muhammad aseme, ewe Mola wangu mlezi nizidishie ilmu, ewe Mola wangu mlezi nizidishie ilmu. Ulama tafsiri watuambia lau kungelikuwa na kitu chenye thamani na chenye fadhila na chenye hadhi kuliko ilmu, basi Mwenyezi Mungu angelimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aombe ziada ya kitu hicho. Lakini midamu Mwenyezi Mungu amemwambia Nabii Muhammad aseme waqul rabbi zidni ilma, ni ishara ya wazi hakuna kitu chenye fadhila na chenye hadhi na chenye utukufu katika mgongo wa ardhi zaidi ya ilmu. Aya zinazozungumzia fadhila za ilmu ni nyingi, lakini mimi nimeona nianze na hizi mwalimu.
Bwana, shukrani sana wapenzi watazamaji, mambo yanaendelea vizuri. Huyu ndo Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, kama tulivyosema kutoka Masatul Mukarram, mashallah yuko hadhiri hapa wilayani Kondoa, na hapa akitueleza moja katika mambo muhimu ni fadhila ya ilmu. Alhabibi, umetueleza hapa mambo makubwa sana katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alompatia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni elimu. Suala la elimu ni pana sana. Hebu tuweze kupata kidogo baraka ambazo zilizokuwa kwa wanazuoni. Kuna watu wanabeza, huyu fulani bwana, lakini mwanazuoni kuna wako waliopita, na tukaonelea kwamba baadhi ya mashehe tumesikia wakinena kwamba kuna watu ambao walikuwa na elimu lakini umri zao zilikuwa ni ndogo, lakini watu walikuwa wanawatukuza kwa kuonesha kwamba hawatukuzi umri wake, wanatukuza kile walichokibeba. Lakini kuna baadhi wengine wanabezi vitu kama hivi, huyu ni fulani bwana, mbona tunamuona namna hii? Vipi kuhusiana na hili swala?
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameleta hadithi nyingi nyingi sana kuhusiana na thamani ya mwanachuoni, ikiwepo ile hadithi mashuhuri sana Alulamau warathatul anbiya. Sasa tukichukua viumbe bora katika mgongo wa ardhi ni manabii. Lau kungelikuwa na mtu mwingine bora zaidi ya nabii, Allah angemtaja, lakini Allah ameweka manabii ndo watu bora kwake. Sasa Mtume atuambia maulama ndo warithi wa mitume. Ikisha kuwa mtu ni mrithi wa mtume, manake hadhi yake utaiona kwamba ni hadhi kubwa sana. Hata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia anapoondoka mwanachuoni. Mwanachuoni anapokufa ni tofauti na mtu mwingine kabisa. Kuna ile hadithi ambayo imeandika Imam Tabrani wal Bazzari wa Abu Ya'la wa Ibn Asakir, ile hadithi ya Mtume anasema mautul alim musibatun la tujbaru wa thulmatun la tusaddu wa najmu tumisa. Mautul alim, kifo cha alim, mwanachuoni anapoondoka katika mgongo wa ardhi. Sayyidina Muhammad katika kuonyesha hadhi ya mwanachuoni anasema ni musibatun la tujbar, ni msiba ambao hauna badala yake, hauungwi na kitu chochote. Wa thulmatun la tusaddu, na ni pengo ambalo halizibiki. Angalia thamani ya mwanachuoni, Mtume anaeleza akiondoka mwanachuoni ni thulmatun la tusaddu, ni pengo ambalo halizibiki. Akasema wanajimu tumisa, bali ni nyota imezimika. Akiondoka mwanachuoni yote mahali ni najmu tumisa, ni nyota imezimika. Hadithi ni ndefu mpaka mbele, akasema la mautu qabilatin aisaru min mauti alimin, kufa kabila zima ni msiba mwepesi mdogo kuliko kufa alim. Na sisi twasoma lugha, angalia pale ameleta nakira, mautu qabilatin, kabila lolote liwe la Waarabu liwe kabila la Wazungu, kabila lolote life, aisaru ni msiba mwepesi min mauti alim, kuliko kufa mwanachuoni yoyote. Hii utaona daraja ya mwanachuoni mpaka Mtume anaona kabila lote likiondoka, ule sio msiba mkubwa. Hapa utaona daraja ya mwanachuoni ni daraja kubwa sana. Niliona maneno haya alikuja kuyakazia mwanachuoni mmoja pale Basra, Abu Said Al-Hasan Al-Basri, mwanachuoni maarufu sana. Aliwahi kuyachukua ya maneno ya Mtume, na yeye akasema mautul alim musibatun la tusaddu bishai'in au la tujbaru bishai'in. Msiba mwanachuoni ni msiba mzito sana ambao hauzibu na haungi na kitu chochote, makhtalafa lailu wa nahari. Kwa hiyo kama kuna watu wanaona mwanachuoni kama mtu wa kawaida, nani kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyu ndo anatuambia mwanachuoni ni nani. Nimeziona hadithi nyingi za Mtume Muhammad iko anasema mautul alim dhulmatun fi dunya, kifo cha mwanachuoni ni kifo ni giza duniani. Kifo cha mwanachuoni ni giza duniani. Hizi ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kwa upande wa Mtume niishie hapa.
Shukrani sana wapenzi watazamaji. Haya ndio mambo yanaendelea hapa, na huyo ndio fadhilatu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Mashallah, tukimsikiliza maneno yake ni mazuri kweli kweli. Unahakikisha unamtunza mwanazuoni, ndugu yangu, usicheze na kiumbe kama huyo ambaye Mwenyezi Mungu amempa nafasi kama hiyo. Amezungumza Sheikh Muhammad, mmoja katika watu muhimu duniani ni ulama. Mmoja katika watu ambao wanaangaliwa karibu na Mola ni ulama. Al-ulamau warathatul anbiya, mwanachuoni ndio mrithi wa mtume. Sasa usichokoze vitu vingine, angalia mahala pa kusema, sio mahala kila mahala unaweza kusema. Unaweza kuzungumza kitu kingine kikakuathiri wewe mwenyewe na pamoja na ukoo wako. Alhabibi, umeeleza kitu muhimu na naamini wapenzi watazamaji wanaendelea kustafidi kwa kupitia maneno yako mazuri. Kuna watu ambao walikuwa wakiwadharau wanazuoni. Nirudi kidogo hapa katika madhhabu ya Shafi. Shafi'i ni nani? Ambaye mara nyingi sisi ndio tunamfuata Shafi'i. Je, Shafi wala kwa mukhtasar, Shafi ni nani? Jina lake, ukamilifu, alisoma wapi na kazi zake zilikuwa namna gani? Watu waendelee kujifunza. Huenda pengine watu wengine walikuwa hawajui historia ya Imam Shafi, walau kwa mukhtasar al-Habib. Karibu.
Umeniuliza bwana mkubwa sana.
Allahu Akbar. Tayyib.
Imamu al-Madhhab Muhammad ibn Idris ibn Uthman ibn Abbas Ash-Shafi'i madhhab, yeye ndo muasisi wa madhhab ya Kishafii.
Tayyib. Naam. Naam.
Huyu bwana amezaliwa mwaka wa 150 Hijiria pale Gaza, Palestine. Baba yake mzee Idrisa alihamia Palestine, lakini asili ni mtu wa Maka, ni Quraishi al-Muttalibi. Akafariki mwaka wa 204 Hijiria. Elimu yake ya fiqh pale Maka alisoma kwa bwana mkubwa sana Abu Khalid Muslim bin Khalid Zanji, mufti Maka fi waktihi.
Ya salam. Naam, naam, naam.
Na masomo ya Qur'ani alianza kusoma pale pale Maka kwa bwana mkubwa mmoja anaitwa Ismail ibn Constantine.
Ya salam.
Ismail ibn Constantine huyu ni mwalimu wake. Lakini Abu Khalid Muslim bin Khalid Zanji ambaye ndo mwalimu aliyomwanzisha Imam Shafi'i, yeye elimu yake amechukua kwa bwana mkubwa mmoja Abdul Malik ibn Jurayj Ar-Rumi. Huyu alikuwa ni mufti Maka, ambaye na yeye amechukua kwa Abu Muhammad Ata ibn Abi Rabah al-Habashi, Sheikhul Haram wa warithu Abdullah ibn Abbas.
Ya salam.
Huyu ndio mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar. Hawa kina Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao walikuwa wadogo, maswahaba wadogo, lakini wamechukua kwa maswahaba wakubwa kina Zaid ibn Thabit, kina Ubay ibn Ka'b, Abi Mundhir na mfano wao. Hao ndio waliochukua moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad, kutoka Jibril kwa Allah tabaraka wa taala. Hii nimeeleza silsila ya ilmu ya Shafi kutoka kwake ya kifikihi. Hapa nimepitia upande wa Maka, lakini baadaye alikwenda kusoma kwa Imam Maliki, Imamu Darul Hijra kule Madina. Na Maliki naye sanadi ya elimu yake kama ni elimu ya hadith amechukua kwa Imam Zuhuri. Imam Zuhuri amechukua kwa Salim bin Abdullah ibn Umar, na amechukua Abdullah ibn Umar, ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni historia fupi kuhusiana na bwana mkubwa huyo al-Imam Shafi'i.
Bwana, wapenzi watazamaji, mambo yanakwenda vizuri. Huyu ni Sheikh Muhammad. Bwana, katika vitu ulivyoeleza kwanza, watu watataka kujua kwanza unaishi wapi wewe Alhabib.
Mashaallah, mimi nimezaliwa kijiji cha Masawi Tulmukarram, kiko ndani ya wilaya hii ya Kondoa Masawi, ndiko nilikozaliwa na nimekulia hapo na mpaka sasa naishi hapo.
Ya salam, naam.
Mimi ni mwalimu pale na ni imamu pale. Kwa hiyo hicho kijiji ndiko ninakoishi. Taaluma yangu mimi baada ya mwalimu wangu wa kwanza Mariamu Ali Madaha, ambaye ni mama yangu. Huyo ndo mwalimu wangu wa kwanza, Mariam binti Ali Madaha. Asili yake ni mtu wa Kalamba, ni Kondoa hii hii. Baadaye ndo nikapelekwa kwenda kusoma kwa bwana mkubwa mmoja Fadilatu Sheikh Al-Allama Sheikh Ramadhan bin Musa Sungu almarhumu, Allah mrahamu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Masawi, lakini ni mzaliwa wa Kondoa hii.
Kama tulivyoona jana kwamba tumemzika mmoja katika wanazuoni wetu katika kanda hii ya wilaya ya Kondoa. Unamzungumziaje Sheikh Bashir?
Alhamdulillah, kwanza Allah mrahamu. Umetaja mtu muhimu sana, na jana tumemzika, na jana mimi binafsi nilikuwa na huzuni kubwa sana, sikuonekana hata kwenye kamera yoyote, yani sikuweza kabisa kuisogelea kamera yoyote, kwa sababu yule ndiyo kopi ya mwalimu wangu Sheikh Ramadhani Sungu, ndio walimu wa kwanza waliochukua ile cream elimu ile mubashara na Sheikh Ramadhani. Kwa hiyo jana tuliufunga mlango wa wale watu waliosoma mwanzo kwa Sheikh Ramadhani, ndio tulihitimisha ule mlango. Hatuna tena mtu ambaye tuweza kutoa historia kwamba huyu ndio amesoma kwa Sheikh Ramadhani mubashara zaidi ya Sheikh Bashir. Na ni mtu kwa kweli alikuwa na jitihadi kubwa sana kwenye elimu, na ni mtu ambaye Sheikh alikuwa amemwamini kwa kiwango kikubwa sana. Kama ushawahi kufika kwenye hafla yoyote ya Masange, hakuna mtu alikuwa anatangulizwa mbele na Sheikh Ramadhani zaidi ya Ustaz Bashir Ibn Rashid Safia. Kama wanakuja watu wakubwa pale Masange, masharifu kutoka Lamu, kama watakutana na siku ya Ijumaa, hakuna khatibu yoyote atakaye hutubu pale zaidi ya Sheikh Bashir. Utaona kwanza mwalimu wake alikuwa amempa daraja kiasi gani na alimwamini vipi. Tena akija kusoma hutuba sio anachukua kitabu pale, anaandaa hutuba mwenyewe kutoka nyumbani, ameiandaa kutoka kwenye kichwa chake, azungumzie maudhui gani. Lakini pamoja na hadhi hiyo, alikuwa ni mtu wa tawadhu sana. Mimi alikuwa rafiki yangu sana.
Umri hatuko sawa sawa, tumeachana mbali sana, zaidi ya miaka 20 anatoka yeye 1983 anamaliza masomo, mimi nakwenda pale 1996 mwishoni 97, ni zaidi ya miaka mingi yeye hayuko madrasa. Lakini kuna siku moja nilishiriki maulidi fulani hapa Kondoa, nikawachokoza wanafunzi wa madarasa zingine, nikawaambia yeyote mwenye mushkili wa nahau, natumia vipaza sauti, yoyote mwenye mushkili wa nahau kuanzia Dodoma mpaka Arusha, maulidi yakiisha tuje tuonane. Taarifa hii ikamfikia Sheikh Bashir, hakuwepo maulidini. Maneno yale si yanatembea mwalimu, yametembea mpaka yakamkuta Sheikh Bashir. Ilibidi atoke Kinyasi akaja mpaka Masange, anatafuta huyu Muhammad wapi? Yaani ile hamu ya ilmu, huyu mtu anatangaza elimu, huyu ni nani? Bashir alikuwa na jitihadi kubwa na alikuwa na tawadhu kubwa sana. Kwanza nirudi nyuma nikumbushe maneno ya mmoja katika kibari tabiina, Urwa ibn Zubairi. Alikuwa ameizungumzia ilmu ambayo nimeiona kwa Bashir. Urwa ibn Hawari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Urwa ibn Zubair ibn al-Awami al-Asadi al-Quraishi, aliwahi kuambia watoto wake, bani yata'allamu al-ilma wabdhalu lahu haqqa fa innakum in takunu sighara qaumin fa'asa an yaj'alakum Allahu bil ilmi kubaraahum. Wanangu, someni ilmu. Huyu bwana alisoma kwa maswahaba. Urwa baba yake ni Zubair ibn Awam, ni nondo katika watu wa ilmu wa ulama al-Madina, fuqaha al-Madina. Alikuwa anasema bani yata'allamu al-ilma, wanangu someni ilmu, mkisha kusanya ilmu wabdhalu lahu haqa, tawanyeni haki ya ilmu, itumieni ilmu nyinyi kisha sambazeni ilmu. Niliona kwa Sheikh Bashir amechukua ilmu na ametumia ile haki ya ilmu kuisambaza. Urwa aliwaambia watoto wake, fa innakum in takunu sighara qaumi, nyinyi mkiwa ni watu duni katika jamii yenu, hamna umaarufu wowote, baba yako hakuwa na hadhi yoyote, hakuwa na utukufu wowote, lakini faasa ayaj'alakum Allahu bil ilmi kubaraahum, Mwenyezi Mungu atakuja kuwajalieni nyinyi kwa sababu ya ilmu, mtakuja kuwa ni watu wakubwa kwenye jamii hiyo. Sheikh Bashir, historia ya wazazi wake sio historia kubwa, lakini kwa sababu ya ilmu tumeona ule umma ulikuwa pale. Kwa sababu ya ilmu tumeona ilmu ilivyomuinua, tumeona ilmu ilivyompandisha. Tunakubaliana na maneno ya Urwa ibn Zubair, anawaambia watoto ta'allamu ilma wabdhalu lahu haqqa fa innakum in takunu sighara qaumin fa'asa an yaj'alakum Allahu bil ilmi kubaraahum. Someni ilmu, na nakwambia hata wewe na najiambia hata mimi, someni ilmu. Mkiwa ni watu hamtajiki, hamjulikani, jamii duni, Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ilmu atakuja kuwafanya nyinyi ni watu wakubwa sana. Na hata akasema maneno mimi yalikuwa yananitia uchungu yale ya Urwa, akamwambia watoto wake, wa sawatahu wa hal fi dunya shay'un aqbahu min shaykh jahil. Akasema aibu iliyoje! Hivi kwenye dunia kuna kitu kibaya kama mtu mzima mjinga? Umekutana na wanachuoni wangapi katikati mpaka umefika uzeeni hakuna unachojua kwenye dini. Akasema wa hal fi shay'un akbah, kitu kichafu, kitu mzoga, kama umefika utu uzima na haujui, hauna elimu. Sasa umemtaja Sheikh Bashir, nilimuona kwenye haya maneno. Amezaliwa pale Filimo karibu na Masange, kijiji cha kwao ni Filimo karibu na Masange. Mwenyewe alinisimulia ameingia chuo pale 1975. 1983 ndo alipelekwa Kenyasi kuja kuombwa pale na mzee Shukurani, ndio akaenda kuiwasha ile nuru ambayo tumeiona pale. Haya ni machache kuhusiana na Ustaz Bashir.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV. Mashallah, mambo yanakwenda vizuri. Hiyo ndio moja katika historia ambayo tumesikia hapa Fadhilatu Sheikh Bashir Safya yake. Hapa ni mambo mazuri kweli kweli, na haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuige ndugu zangu. Hakuna kitu bora kama kuwatunza wanazuoni. Ukitaka upate baraka za wanazuoni, fuatilia nyendo zao, Hakika hawa ndio warithi wa mitume. Tuwashukuru wale wote ambao wanaotunga mkono kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Tunasema wajazakumullahu khaira, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la khairi. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.